Mungu anapotaka kukutuma mahali fulani ili kupitia wewe Mungu akawaokoe watu ama kuwasaidia watu fulani, lazima ujitenge. Lazima uwe mahali ambapo Mungu anaweza kuzungumza na wewe bila kuwepo mtu mwingine, kwa sababu Mungu anataka kuzungumza na wewe peke yako, na anataka azungumze na wewe ukiwa umetulia. Anataka aongee na wewe wakati hamna mtu mwingine yoyote. Ndio maana wale wanaoomba wanajua kuna maombi ya kuomba pamoja, kuna maombi ya kuomba pamoja na familia. Wale wanaoamka usiku wa saa 8 wanaamka na wake zao wanaomba, lakini kuna mahali ikifika, kuna maombi binafsi kati yako wewe na Mungu wako. Utafute mahali palipotulia hata dakika 5 ukae na Mungu uzungumze naye, maana kuna wakati Mungu anataka kuzungumza na wewe jambo ambalo halimuhusu mtu mwingine yoyote. Anataka wewe, anataka kufunulia mambo makubwa, anataka azungumze na wewe kwamba kwa nini familia imekuwa familia kimaskini miaka yote, kwa nini? Kuna kitu kipo. Na Mungu anatafuta mtu ambaye aliyesimama kwenye familia ama kwenye huo ukoo, aliyesimama vizuri, ili Mungu amuonyeshe mtego uliopo na namna ya kutegua huo mtego uliopo. Wewe peke yako, kwa ili uweze kukutana na Mungu, lazima uamue kufufuka katika wafu. Tumsifu Yesu Kristo. Kinyume na hapo ni ngumu sana. Nisikilize, nasema hivi, kila kitu kizuri unachokitaka kina gharama. Nakwambia ukweli, chochote kizuri. Ukitaka nyumba nzuri, gharama. Ukitaka gari nzuri kuliko na yule unayemjua, gharama. Ukitaka kuvaa nguo nzuri kuliko ya mwingine, gharama. Wakina mama wanajua, akitaka aonekane mzuri kuliko alivyo sasa, anatumia gharama. Na wengine wanaulizia namna ya kufanya ili aweze kuwa kama anavyotaka kuwa. Dada mmoja akauliza, sema nataka niwe mweupe zaidi, wakampa jiki. Kama unataka uwe mweupe, asema yani bado kidogo, bado kidogo. Akasema kuna dawa moja kidogo, naweza kutumia nini? Akasema unaweza ukachukua jiki kidogo ukachanganya na lotion ukajipaka, kesho yake uso haufurahi, mama kaiva. Lakini hata kuiva alitumia gharama. Hakuna kitu kinachoweza kutokea chochote kilicho kizuri bila kutumia gharama. Nisikilize nikwambie, ili Mungu aweze kuzungumza na wewe lazima utumie gharama. Lazima utumie gharama ya muda. Lazima uamue kuachana na wale ambao ulikuwa unawapenda, ni rafiki zako, watu wako wa karibu sana. Lakini unajua katikati ya watu mimi siwezi kupata utulivu wa kuzungumza na Mungu. Kuna Zaburi moja naipenda sana, Zaburi ya 139. Ukisoma ile Zaburi utaona namna ambavyo Daudi anazungumza na Mungu. Kuna mahali alimwambia Mungu, nisiwachukie wanayekuchukia wewe. Akamwambia nawachukia kwa ukomo. Sasa umeelewa ninachozungumza? Daudi anaposema nawachukia kupitiliza, sio kwamba Daudi hao watu walikuwa ni maadui kwake. No, lakini Daudi anachukia kuongea kwao, kula kwao, kuvaa kwao, mienendo yao. Daudi anaichukia. Sasa ili Daudi afanikiwe, lazima aondoke katikati ya hao watu. Unaweza kuachana mtu ambaye hujamchukia? Unaweza? Inawezekana jamani. Mungu anayempenda unaweza ukamwacha bila kumchukia. Lazima afanye tukio, moyo wako upasuke na wewe mpendwa uondoke. Tumsifu Yesu Kristo. Tena Daudi anasema hawa ninawaacha. Kwa nini? Kwa sababu wamefanya jambo ambalo linamaliza maisha yangu na maisha ya watu wengine. Anasema hawa ninawachukia kwa ukomo. Kwa nini? Kwa sababu hana muda nao, hana wakati nao, amewaacha. Kwa hiyo kuna watu lazima waondoke kwenye maisha yako ili wewe ufanikiwe. Na kama hujawaachia watu, nataka nikwambie, zunguka maombi yote duniani nzima, Utabaki vile vile. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu ni kizuizi cha wewe kufanikiwa, ni kizuizi cha wewe kubarikiwa, ni kizuizi cha wewe kuinuliwa. Kwa nini? Kwa sababu watu wanakuganda, hupati muda kuzungumza na Mungu. Unajua, Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Mungu anapotaka kufanya agano na wewe kwa ajili ya mafanikio yako, kwa ajili ya mafanikio ya familia yako, kwa ajili ya mafanikio ya watu wako, anataka kupata wewe peke yako. Ndio maana wakati Mungu anazungumza na Yusufu, alikuwa anazungumza naye peke yake. Na ukisikiliza ndoto zake na ndoto za ndugu zake ni tofauti kabisa. Ndoto za ndugu zake ni ndoto, lakini anaposimuliwa, yeye anaposimulia ile ya kwake, nini kinachotokea kwa Yusufu? Watu wanashangaa, wanasema mbona hii ndoto kuna kitu ambacho hata sisi tunapaswa kuingia huko, hata sisi tunapaswa kuingia huko. Alitumia muda Yusufu kukaa na Mungu. Watu wengi wanapita mahali pa Mungu kwa sababu hawatumii muda wa kukaa na Mungu. Sisi kila saa tunalalamika, tunalia, kila saa tunamwangalia shetani yupo pale anapambana na mimi, lakini hatuna muda wa kukaa na Mungu na kumweleza hoja. Mungu anataka hoja. Na ninachokizungumza hapa, ili Mungu aweze kukubariki lazima uamue kujitenga katikati ya watu. Tumsifu Yesu Kristo. Ili akili yako ikawe huru. Nendeni kawaangalieni watu wanaofanikiwa. Nendeni angalia wanaofanikiwa kiroho, wanaofanikiwa kiuchumi, kakae naye, atakueleza gharama alizozitumia mpaka kaondoka hapo mahali alipokuwa. Siku moja alikuwa anaongea na mke wangu, tukazungumza, akanieleza mambo fulani. Nikamwambia ili uweze kutoka hapa unahitaji ufanye maombi miezi 3. Akaniuliza miezi 3? Nikamwambia ndio, kila siku, tena maombi binafsi. Haya yanitegemei mimi, yanakutegemea wewe. Upate muda wa kutenga ili usali, upate muda wa kuzungumza na Mungu juu ya hili jambo, maana hili jambo linakuumiza. Hii ni habari ya kwenu. Mungu kwenye familia, Mungu amekuinua na amekuinua wewe kwa ajili ya hao. Wewe nikwambie, unajua ukifanya kazi ambayo hujapewa, kinachotokea ni nini? Wewe utateseka zaidi, maana Mungu hajakupa hiyo kazi. Sisi tuna watumishi, kuna kazi ambayo Mungu ametupatia. Ili uweze kufanikiwa, lazima ufanye ile kazi ambayo Mungu aliyokutuma. Usifanye kazi kwa sababu ya miemko. Usifanye kazi kwa sababu unaona hii kazi ni ya kufanya. Sio kila kazi ya kufanya na wewe. Wako ambao Mungu aliyowaweka kwa ajili ya hiyo kazi. Wewe muulize Mungu, hii kazi nani aifanye? Na mimi nifanye ipi? Nilikwambia siku moja, nikakupa ushuhuda wakati nilipokuwa ninapambana kwa ajili ya mizimu ya kwetu, na nilikuwa napambana na mizimu ya kwa mke wangu. Kwa nikiamka usiku, mimi navunja huku navunja huku. Imefika mahali nikapata mashambulizi ya kutisha. Imefika mahali naona nakufa. Nikamaliza kusali nikilala tu, naona kama roho inachomoka, napigana na watu nisiowajua. Naomba Mungu, mimi mtumishi, umenipatia nguvu na uwezo na mamlaka, inakuwaje hapa nateseka namna hii? Napigwa. Kuna wakati nikataka kugawa ndizi, maana naona kwamba muda wangu unaisha. Wakati nilipokuwa nasali na kuomba, namwambia Mungu, kwa nini hili jambo? Mungu akaniambia, kule kwa mke wako hakukuhusu. Kuna watu kwa ajili yao. Na kweli ninapoanza kushambulia mizimu ya kwetu sina shida, na napata nguvu za ajabu mno, na ninapiga na naona vimeharibika. Nikirudi upande mwingine nashambuliwa upande. Unajua kwa nini? Ile mizimu inasema wewe ni nani? Wewe ni nani? Okay, sawa. Wewe nani? Nani kwenye familia? Yupo tangu baba mpaka yule wa mwisho. Au tunawajua? Tunawajua kwa baba mdogo, tunajua kwa baba mkubwa. Wewe ni nani? Wewe ndio unaona jamaa walivyoraruliwa wakasema tunamfahamu Paulo.
Na Yesu tunamjua. Yeye ni wakina nani? Nani aliyewatuma? Tafsiri ile andiko, watu wengi wanasema wale watu walikuwa wana dhambi, wale watu walikuwa na maovu, ndio maana wakachana chana. No, no, no. Wanasema tunamfahamu Paulo, tunamfahamu Yesu. Paulo alikuja hapa ni sawa, maana kakabidhiwa. Wewe nani kakukabidhi? Biblia inazungumza wazi, inasema nyumba na mali ni mtu anayerithi kwa nani yetu? Kwa baba yake. Warisi wa hiyo familia wapo, wewe ni nani? Tumsifu Yesu Kristo. Nimegundua lazima pawe na utaratibu. Nasema mimi nimeoa kule. Hapa hiyo utaratibu wetu unasema hivi, unapoenda kuoa unachumbia na mahari unatoa, na wewe mwanamke unamchukua na kuwa wa ukoo wa kwako. Wewe nani? Tumsifu Yesu Kristo. Unajua mimi nikufundishe kitu. Wakati unashambuliwa kama wewe ni mtumishi, wakati mapigo yanakuwa makubwa, usitafute dhambi. Unaweza ukatafuta dhambi usione. Na ukaenda ukaungama dhambi ambayo uliungama juzi. Hiyo kazi unayofanya umetumwa. Mungu akikutuma, Bwana Mungu akikutuma anaenda na wewe. Ukienda peke yako Mungu hayupo. Atakachokifanya Mungu atakulinda usipigwe mpaka ukafa, maana kesho kutwa una kazi halali ambaye amekutuma. Ndicho kinachotokea ambayo hatuwezi kuyajua. Tutayajua pale mahali ambapo akili zetu zitakapotiwa nuru. Akili zikitiwa nuru, unaweza kuona. Mungu atakwambia omba kwa ajili ya yeye. Wewe hujawahi kuona watu wanaomba kwa ajili ya watu wengine wakati watu wa kwao wanakufa? Umewahi kuona hiyo? Ndio nimesema siku moja miaka iliyopita, nafikiri kama miaka 15 hapo, wakati nikiwa naomba na mke wangu kwa ajili ya mke wangu anaumwa ugonjwa ambao haujulikani. Tumeenda hospitali, tumezunguka, mara ya mwisho tukaambiwa KCMC. Sina pesa, nasikia habari ya KCMC, nafanyaje? Lakini wakati huo nikiombea watu wengine wanapona. Mtu anakupigia tu sasa, mtumishi, niombee ile na ile, ukiomba anapona. Sio nikarudi nyumbani nikamwambia Mungu haiwezekani kwamba huyu ugonjwa wake ni mkubwa kuliko yale magonjwa mengine ambayo ninayaombea na wanapona. Nafedheheka. Mungu unafanyaje? Nimetoka nyumbani asubuhi, naenda kazini. Nimefika kazini, nikakutana na rafiki yangu, nikamwelezea kwamba isee, napaswa kwenda KCMC, mke wangu ana shida moja mbili, na hapa tumeandikiwa barua tuende KCMC, ninafanyaje? Akaniambia okay, lakini nakuonyesha daktari mmoja ambaye hata mimi amenisaidia sana juu ya mtoto wangu. Nikamwambia Mungu, kama huyu daktari umemwandaa kwa ajili ya mke, Mungu zungumza kitu, yakini anapaswa kupona kwa namna hii. Wale niliowaombea wote wakapona, walipona maana matatizo yao yawezekana yalikuwa sio ya kidaktari, lakini yawezekana mke wangu tatizo lake la daktari bingwa. Nakuomba Mungu, nilikutana naye tu, Mungu useme kitu. Nikamwambia dakika, tukazungumza kama dakika 5, akaniambia kesho umlete mama. Tulivyoenda kesho, akapigwa sindano 3 ikaisha. Yaani tumeteseka muda mrefu, ukiombea wengine wanapona, lakini wa kwako haponi. Wewe utasema huyu unayemwombea ana dhambi zaidi. No, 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 no. Yawezekana huyo unayemwona kuna mtu ambaye Mungu alimwandaa kwa ajili yake. Shida ni mpaka umpate huyo ili aje alimalize hili tatizo. Sasa tunazungumza nini? Habari ya kuomba ili akili yako itiwe nuru, ili Mungu azungumze na wewe juu ya mambo yaliyo magumu ambayo hayatatuliwa na Mungu anajua ni nani atakayeyatatua. Tumsifu Yesu Kristo. Sio kila kitu tunakiomba kinakuja moja kwa moja. Kuna vitu vingine hutaviona. Kama mnakataa, watumishi wako hapa, yako mambo makubwa ambao waliyaombea hayakutatuka, lakini alipokuja mtu mwingine ambaye hata sio mtumishi akafanya tu ikawezekana. Kuna mtu ambaye Mungu amembebesha Maono ya familia yenu. Huyo mtu lazima umtafute. Inawezekana huyo mtu ni wewe. Mungu alimbebesha Yusufu maono ya familia yao, lakini hawakujua kama ni yeye. Wakapambana kumuua na kumuuza, wakamuuza. Nisikilize nikwambie, kuuzwa kwako haitazuia mpango wa Mungu usitimie kwenye hiyo familia. Hicho kitu unachopaswa kukijua. Nasema hivi wapendwa, haitazuia. Unajua, hata kama wamekufungia mahali haitazuia. Hata wamepambana wakakuua, hawatazuia maono ya Mungu kwenye familia kupitia wewe. Mimi nataka nikueleze ukweli, lazima ujitie moyo kwamba Mungu ananiita kwa ajili ya familia. Usiseme hivyo, unasema nini? Nenda kamuulize Abeli. Biblia inasema hivi, ijapokuwa Abeli amekufa, lakini ananena. Yaani kafa Abeli, lakini ananena. Kwamba kama wanafikiri wanazuia ule mpango, hawatamuona kwa njia ya kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa roho anapambana mpaka yale maono yatatimia, anapambana mpaka hicho kitakuja kwenye familia. Mimi nachokizungumza, usiangalie namna ambavyo unavyopigwa. Sijui watu sijui wanaelewaje. Nisikilize, iko hivi, ukiona unapigwa sana, utapigwa sana, maana ndani kuna kitu. Ndani kuna kitu. Kama ndani hakuna kitu, huwezi pigwa. Ndani kuna kitu, wanapambana wazuie. Mimi ninakwambia hivi, usijaribu kujuta kwa nini nilizaliwa kwenye hii familia. Usijaribu kujuta kwa nini niliolewa na huyu mume. Yawezekana Mungu ametaka ukae hapo ili kupitia wewe matatizo ya familia yakome kuanzia leo katika jina la Yesu. Wewe hujaenda bahati mbaya, umeenda kwa sababu Mungu ana mpango na watu. Hivi unajua watu wameteseka nini? Hivi hivi mami, kama umeolewa kwenye hiyo familia ambao ni maskini, wanalala chini, wanateseka, hamna kula, wakifanya kazi wakipata pesa zinaishia hapo kilabuni kwa pombe. Wewe isikusumbue. Unajua kwa nini? Mungu ameona mateso ya watu, ameona mahangaiko yao, na Mungu anashuka kuja kuokoa, na anashuka kupitia wewe, maana kupitia wewe lazima akomeshe msiba. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo lazima ujue. Wewe nikwambie, aliyebeba maono yako anakuja. Aliyebeba baraka zenu anakuja. Mimi siulizi anakuja lini, lakini najua anakuja. Yawezekana ni leo anakuja. Yawezekana ni jioni, lakini lazima atakuja. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe amini hivyo tu kwamba lazima. Nataka nikwambie hivi, nilizungumza tena nikasema hakuna mtu anaweza kufanikiwa bila watu. Yupo. Ili ufanikiwe lazima watu. Sikiliza nikwambie, waliobeba kontena lako wanakuja. Wewe endelea kufanya kazi tu. Wewe endelea kupambana, hicho kibanda kinakufa, kesho unaanza tena. Endelea nacho tu. Endelea nacho tu. Wewe usiogope, waliobeba maono yako watafika karibu yako, watakuja katika jina la Yesu. Nakwambia hivi, watazuiliwa. Mungu atamtuma Gabrieli, ataenda kupambana nao, ataenda kupambana nao, alafu Rafaeli ataleta majibu, ataleta maono yako na kila kitu kitatimia. Nachokisema wewe endelea kusali,